Platnumz, kwanza hongera bana kwa siku ya leo.
Sana.
Maromboso mmemleta leo rasmi. Hivi hamjahofia labda kutakuwa na ile ugawanaji wa mashabiki kwa sababu sasa hivi kuna watu sita katika kundi la WCB?
Hamna, kila mtu ana riziki yake bro. Kwa sababu wasanii imagine tuko ngapi? Kila mtu ana mashabiki yake. Kwa siku ina masiku na masaa 24, nyimbo moja dakika 3. Haiwezekani masaa 24 usikize nyimbo ya mtu mmoja tu. Huyo mtu basi anakuwa jini. Unasikiza nyimbo uta switch huku, unaenda huku, unaenda huku. Na lengo bana sio timu moja awe na mashabiki wengi kuliko mwenzie. Lengo ni kila mtu at least apate kidogo, Mwenyezi Mungu atachamjalia. Ukimsupport huyu na huyu na huyu, mwisho wa siku naye unajua ukimsaidia msanii mmoja, umesaidia familia yake nzima, mama yake, baba yake. Na watu tofauti tofauti na mtaa pia wanaye marafiki, kwa sababu mimi nimesapotiwa, nimesaidia familia yangu, pia nimeweza kusaidia na watu wengine. Kwa mimi siamini kama eti mtu akitoka labda nyimbo zangu mimi zitakazipata ya time, yani baridi tu. Alafu mimi siwezi kuamini albamu yangu ilikuwa toke mwezi wa kwanza, nimepeleka mbele nimemwacha Lava Lava mwezi. Alafu ikataka toke mwezi wa pili nimepeleka pia tena mbele nimemwacha Maromboso. Mimi natoa mwezi wa tatu tarehe 7.
Sawa sawa.
Mimi naona baridi tu bro.
Sawa, na watu sita sasa hivi mmejipangaje namna ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata mileage kubwa ya aweze kufanya vizuri kimataifa zaidi?
Hizo strategy za ofisi. Lakini ndio maana ukichunguza kwa makini kuna wasanii wote wa WCB, kila mtu anaamua passion yake anafanya vizuri. Kuna kama nilivyosema, muda ni mwingi sana. Watu wana simu, wana njia nyingi nyingi za kusikiza muziki. Radio haiwezi kupiga kipindi chako wewe tu, au TV haiwezi kupiga eti nyimbo ya Diamond tu. Kuna nafasi kubwa, kuna vipindi vingi, kuna masaa 24 pale. Ina kazi yako nzuri, ukifanya kazi nzuri basi watu wataisikiliza na wataipokea. Mtu simu yake utakuta ana nyimbo karibuni 100. Kwa ina maana kweli sisi tuko watu 6, hatujafikisha 100 bado.
Hebu watoe hofu mashabiki kwamba huenda atakuja kufanana na Lava Lava au atakuja kufanana na Rayvanny au mwingine. Watoe hofu hiyo.
Kwa walofika kwanza utambulisho wake mpaka kuja katika muziki wake, ukisikiza pale kwanza anapiga live. Pale ukienda kwenye video yake, idea zake, uimbaji wake ni tofauti kabisa. Nafikiri nao ni moja ya kitu ambacho tumejitahidi. Sisi tunajitahidi kila mtu tupishane pishane. Kutokea kushabiana ni Bongo Flava, lakini tunajitahidi kila mtu aje na kitu chake. Ndio hivyo bro, na watu waenda kuangalia video yake utaona kuna tofauti. Naam.
Sawa, tumalizie na elimu kubwa aliongea pale kwenye hotuba yake akasema kwamba anatamani kabla hujafa ufanye ngoma na Alikiba. Vipi hilo?
Tutafanya.
Utafanya?
Yeah.
Wewe uko tayari kabisa?
Tutafanya bro, kwani ina ubaya gani? Ina ubaya yote.
Sawa, dressing code watu wanaweza kutegemea ni madesigner wako. Hii leo nani kahusika?
Hivi vitenge hivi. Yaani nguo kifupi kaniletea mamangu. Sasa mimi mara nyingi nachukua vitenge pale Sema Platnumz, afu ananitengenezea nguo special ndo style anafanya nini vitu kama hivyo. So kaniletea straight mamangu, nimekuja tu nyumbani tu nimekuta pap.
Okay, kwa mlishafanya vipimo tayari.
Mamangu, na mtu akitaka pia vitenge vizuri design hadi viatu kaniletea mama. So mtu akitaka design kama hii style tofauti tofauti, nenda kanunue kitenge kwa mama, mpelekee special na kushonea.
Asante sana.
Nashukuru sana.